Mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. No bra bra. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, mzee wa data.
Yeah.
Mambo vipi?
Yes. Mimi niko vizuri, namshukuru aliyetuumba, niko salama kabisa.
Ndio. E bana, hapa tuna jambo pia linaleta ukakasi pia nalo.
Yeah. Ehe, lipi tena? Leo naona mzee wa ukakasi ukakasi. Haya, yeah.
Tunataka kwa desturi yetu ile ile ya no bla bla.
Yeah. Bla bla. Okay, sawa.
Yes, ulijibu nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe, anayenuna anune, anayefurahia afurahie.
Ndio. Nyeupe nyeupe. Yeah. Anacheka.
Umeelewa vizuri eh?
Sawa sawa, yeah.
Eh bana, ndio.
Yeah.
Kumekuwa na mijadala mingi hasa kwenye mitandao ya kijamii kwenye swala la uzani wa mashindano makubwa ya CAF.
Ndio.
Bana, kuna watu na kuna mijadala ambayo inazuka ikizungumza eti inasemekana, lakini nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika uzani wake sawasawa na robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yeah. Yeah. Ndio. Du.
Mzee wa data, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi, tunataka kutoka kwako, hii imekaaje?
Kwa sababu umenifunga kabisa vizuri kabisa na ndo uhalisia.
Ndio,
Unasema nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
nyeusi nyeusi, ni no bla bla.
No bla bla.
Yes, ndio.
Basi wacha twende hivyo hivyo. Majibu sitatoa mimi. Twende CAF wenyewe.
Okay,
CAF wanaitreat vipi hiyo michuano? Kombe la shirikisho, ligi ya mabingwa barani Afrika.
ligi ya mabingwa barani Afrika,
Kadiri ninavyofahamu mimi, kila kitu kiko wazi.
ndio.
Basi tu kila mara nakwambia linapokuja suala la lenye interest yenye tunasema ni maslahi ya kurona doto, wa nyeusi inaweza kazungumzwa nyeupe, nyeupe kazungumzwa nyeusi, alimradi tu avutane bila sababu, lakini ndo utamu wenyewe, ndo inafanya ligi yetu kwa mfano leo hii, maana ushindani unakuwa katika maeneo mengi.
Ndio. Shughuli ipo hapo. Na mtu anaona kabisa bana, hii nyeusi. Ndio,
Matokeo yake tuna ligi bora nambari 7 barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwa mahala pa kuchezea, na maanisha pale uwanjani ambapo timu hukutana na zinavyofanya vizuri.
ndio,
Lakini ni ligi bora namba 5 barani Afrika, strongest league wanasema, ligi imara zaidi kwa mujibu wa taasisi kama shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu IFFHS, ambalo linaangalia mahala pa kuchezea, yani pale zinapocheza timu na kupata matokeo, lakini pia na maeneo mengine yakiwamo ya uwekezaji na namna ligi inavyoonekana mubashara mechi zake katika msimu mzima na watu wangapi wanaifuatilia.
Na takwimu. Yes, ndio, ndio,
Ligi Kuu Tanzania Bara imekuwa nambari 5 barani Afrika, duniani ni namba 39.
namba 5 36.
Inaipita hata ligi kuu ya Afrika Kusini PSL katika eneo hili kwa mujibu wa IFFHS, si ndio?
Yes, ndio,
Nasema hayo kwa sababu gani? Na sio hilo tu, Tanzania imebarikiwa pia, ndio maana unakuta mechi zake watu wanajaa uwanjani. Ni mataifa machache ya Afrika hasa katika ukanda huu ambayo viwanja vyake huwa vinaweka watu wa kutosha, hasa zinapokutana mechi za dabi za timu kubwa katika nchi hizo. Yaani ukiondoa nchi za Afrika ya Kaskazini, yani unazungumzia Misri, Morocco, Tunisia, Algeria, Libya, lakini pia na Afrika Kusini.
ndio,
Hizi nyingine nyingine hizi huwa zina struggle kujaza watu viwanjani, inafahamika.
ndio,
Lakini Tanzania kwenye hilo hakika tumebarikiwa, lazima tumshukuru Mungu na Watanzania wanajielewa na wanaupenda mchezo wa soka. Swali lako la msingi, kwa mujibu wa CAF, ili swali liko wazi sana.
ndio,
Kwanza jiulize hivi, kwa mfano tu. Sasa hapa umesema mwenyewe wanaofurahi wafurahi, wanaochukia wachukie, ila nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
ndio. No bla bla.
Hivi msimu uliopita wakati Simba ya Tanzania ilipokuwa ikiwakilisha Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua za awali zile ikakutana na Jwaneng Galaxy, ikashinda kule Botswana 2-0, ikaja hapa kwa Mkapa ikafungwa 3-1, mwisho wa siku ikatolewa, si ndio?
Ndio,
Ilipotolewa iliangukia wapi?
kombe la shirikisho barani Afrika,
Ushaona sasa hapo uzito. Kwa hiyo kumbe kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ukiteleza kidogo unaangukia kwenye kombe la shirikisho.
ndio,
Jibu la kwanza hilo, ushaona hapo uzito uko wapi? Yanga ya Tanzania, si ndio?
sawa. Ndio,
Mwaka huu, msimu huu, katika hatua zile za mwanzo mwanzo ilicheza na Zalan FC ya Sudani Kusini, si ndio?
ndio, ndio,
Ikatoa dozi nene pale 9-0 kama nakumbuka vizuri. Hatua inayofuata ikacheza na Al Hilal Omdurman. Zile ni hatua za awali za ligi ya mabingwa barani Afrika, si ndio?
ndio,
Dhidi ya Al Hilal Omdurman kwa Mkapa mechi ilisha 1-1. Kama unakumbuka bao zuri lilifungwa na Fiston Kalala Mayele, alafu wale Al Hilal Omdurman bao lao alifunga Mohamed Abdurrahman, mchezaji wa nyota kabisa na nahodha wa timu ya Al Hilal Omdurman ya Sudan.
Kalala Mayele, yes, ndio,
Walipokwenda Sudan, Yanga wakafungwa 1-0. Kwa bao lingine limefungwa na Mohamed Abdurrahman. Yanga wakaishia pale katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kilichofuata Ikaenda kwenye play off ya kombe la shirikisho.
Ndio, la shirikisho.
Maana yake imechomoka kutoka katika ngazi A imeenda katika ngazi nyingine. Imetoka katika ligi ya mabingwa barani Afrika ikaenda kwenye shirikisho, ikakutana na Club Africain ikaikwangua. Kinachofuatia mpaka sasa Yanga excellent inaendelea kufanya vizuri katika kombe la shirikisho.
Ndio.
Hapa nadhani wameanza kupata mwanga. Sio hilo tu. Sasa CAF wenyewe pia twende kwenye uzani, lakini pia twende kwenye thamani. Labda nianze thamani.
Ndio. Yes.
Thamani ya fedha.
Ndio.
Leo hii timu ikifuzu kwa hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, unajua zawadi yake nini?
Ndio.
Sio zawadi, yani mapesa inayopata ni dola 650,000.
Nafahamu. 650,000.
Leo hii Simba iliogota katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kutolewa kwa matuta na Wydad Casablanca ya Morocco, sababu hapa Simba ilishinda 1-0 kwa Mkapa, ikenda kule Morocco ikafungwa 1-0.
Yes. Ndio.
Mechi ikaisha hivyo kwa matokeo ya jumla ikawa 1-1. Mikwaju ya penati Simba ikatolewa kwa penati 4-3.
Ndio.
Wydad hakumaliza penati ya mwisho kwa sababu ilikuwa haina sababu. Tayari Simba wamepiga penati 5, ameishia mabao 3, wao walishafunga mabao 4. Kikanuni hauna sababu ya kumalizia penati ya mwisho kwa sababu tayari ashajulikana nani anafuzu kwa hatua inayofuata, si ndio?
Ndio.
Simba wakapata dola, tuseme wamepata, maana kama zishaingia kwenye akaunti au bado wanajua wao, lakini ni kwamba uhakika kibindoni dola 650,000 za Kimarekani, ambazo kwa fedha ya Tanzania, kwa kuangalia viwango vya Benki Kuu ya Tanzania katika mbadilishano wa fedha wa tarehe 3 mwezi wa 5 2023, dola moja ya Marekani ni shilingi za Kitanzania 2325 na senti 34.
Ndio. 650,000. Yes.
Kwa hiyo ukiziweka hizo dola 650,000 kwa hela ya Tanzania unazungumzia bilioni 1 milioni 511 laki 4 na 71.
Ndio.
Alofika hatua ya robo fainali.
Bilioni 1. Ndio.
Sio tu bilioni 1, narudia tena, bilioni 1 milioni 511 laki 4 71.
Ndio. Ndio. Kwa msisitizo.
Kwa ufupi ni inahusisha tarakimu 9 za mbele ya moja.
Ndio.
Kwa hiyo inatengeneza hiyo bilioni, si ndio? Lakini anayefuzu hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho alafu akaishia pale pale, akwenda mbele kwa mfano. Yaani kwa mfano hapa tunazungumza Yanga siko nusu fainali, si ndio?
Ndio.
Inaenda kukabiliana na Marumo Gallants. Ikitokea kwa mfano, na Watanzania tuombe hilo, Mwenyezi Mungu aepushe, sisi tunataka iende mbali zaidi. Ikitokea wameishia pale, unajua wanachokipata kwa kufika nusu fainali, sio robo, nusu fainali, wana uhakika kuingiza kibindoni dola 450,000, yani dola 450,000 za Kimarekani.
Ndio. Okay.
Kwa hesabu zetu zile zile za mbadilishano wa fedha kwa mujibu wa Benki Kuu kwa tarehe 3 mwezi wa 5 2023.
Ndio.
Nirudie tena, dola moja ni shilingi 2325 na senti 34.
Ndio.
Ukizidisha kwa dola 450,000 utapata bilioni 1 milioni 46 na laki 4 na elfu 3. Nusu fainali. Kwa hiyo unaona nusu fainali kombe la shirikisho kwa thamani ya fedha haifikii fedha wanazozipata klabu zinazoishia robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio. Robo fainali ya mabingwa barani Afrika. Ndio.
Hapo vipi?
Maana
Haya, hiyo haitoshi. Twende kwenye uzani sasa.
Ndio.
Uzani kwa mujibu wa CAF iko hivi: ili timu ipate points ambazo mwisho wa siku inaisaidia katika ranks, kwamba kwenye viwango vya ubora hiyo timu inaenda kushika nafasi ya ngapi. Lakini hizo point pia zinawekwa kwenye shirikisho lake, kapukula shirikisho lake, ili kujua ligi hiyo inaenda kuwa bora nafasi ya ngapi kwa mujibu wa viwango vya CAF.
Ndio.
Huwa inaangalia miaka mitano mitano. Sasa ili timu ipate pointi lazima kwanza iingie hatua ya makundi. Ikiingia hatua ya makundi tayari na pointi fulani inazipata.
Ndio.
Lakini ikishazipata pointi fulani baada ya kuingia makundi, pia itaangaliwa imeperform vipi, kiwango chake cha ufanisi ikoje katika makundi.
Ndio.
Makundi ya CAF kwenye kombe la shirikisho, kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika huwa yana timu 4-4.
Ndio.
Ukimaliza mkiani una alama unapata, ukimaliza wa pili kutoka mkiani ukiwa top 2 katika kundi una alama zake.
Ndio.
Kwa ufafanuzi iko hivi kwa mujibu wa CAF sasa.
Ndio.
Kwenye kombe la shirikisho ukiingia makundi, ukiingia tu una pointi 0.5. Sawa? Kabla hujacheza, yani ukiingia tu una 0.5.
Ndio.
Ukimaliza mkiani kwenye makundi unamaliza na pointi hizo hizo unapata 0.5.
Ndio.
Ukimaliza wa pili kutoka mkiani unakuwa na pointi 1.
Pointi 1, yes.
Ukimaliza zile top 2, yani ya kwanza na ya pili, inakuwa na pointi 2. Kama ni msimu latest kama huu tunaozungumza, zote zilizoingia makundi kombe la shirikisho zilizomaliza mkiani, timu kama kwenye kundi la angalia kundi D ilimaliza mkiani ni TP Mazembe, si ndio?
Yes.
Ile imepata pointi 0.5.
Nukta tano.
Tunazidisha mara tano kwa msimu huu, inakuwa pointi ngapi? 2.5.
2.5.
Sawa. Iliyomaliza ya pili kutoka mkiani, tunaendelea kutoa mfano hapo, tunazungumzia
0.5 mara 2.5 mara tano.
0.5 mara tano, hesabu itapata 2.5.
Yes. Okay.
Sawa. Ya pili kutoka mkiani kwenye kundi la Yanga, natolea mfano kwenye kundi la Yanga ni Real Bamako ya Mali.
Ndio.
Kitendo cha kumaliza ya pili kutoka mkiani imepata pointi 1.
Ndio.
1 mara 5 pointi 5. Watazamaji wako waendelee kuzishika vizuri hizi.
Ndio.
Lakini mbili za juu zile zilizoingia hatua ya robo fainali kutoka kwenye kundi D, hapa nazungumzia Yanga na US Monastir.
Yanga. Ndio.
Wakati zilipofuzu hatua ya robo fainali, kila moja ilipata pointi mbili mbili. 2 mara 5 inakuwa ngapi? 10.
10.
Zikiingia nusu fainali, kama Yanga ishaingia nusu fainali, inapata pointi 3.
Ndio.
3 mara 5 15. Sasa hivi Yanga imeingia nusu fainali kombe la shirikisho tayari na pointi 15 kibindoni. Sawa. Ikitokea ikafuzu ikaingia fainali inapata pointi ngapi? 4. 4 mara 5 20. Ikitokea ikatwaa ubingwa inapata pointi 5.
Ndio.
5 mara 5 pointi zinakuwa 25. Hilo ni kombe la shirikisho.
Ndio.
Natumai watazamaji wako wamesikiliza vizuri. Twende sasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
So dakta.
Ukiingia tu kwenye makundi ligi ya mabingwa barani Afrika tayari una pointi 1.
Wacha wewe bwana. Ndio.
Yes, ambayo hiyo ni twice as much as points za kombe la shirikisho. Yani ni mara mbili ya thamani kulinganisha na kombe la shirikisho.
Ndio.
Kwa sababu mkiani shirikisho ni pointi 0.5, yani nusu.
0.5.
Lakini kwenye ligi ya mabingwa ukiingia tu una 1.
Yaani una moja.
Sawa.
Ndio.
Ukimaliza wa pili kutoka mkiani ligi ya mabingwa una pointi 2. Kwenye kombe la shirikisho ukimaliza wa pili kutoka mkiani una pointi 1.
Ndio unapata moya.
Unaona sasa? Kwa hiyo lakini ukiqualify, ukifuzu kwa hatua ya robo finali kwenye ligi ya mabingwa una pointi 3.
Ndio.
Wakati kwenye kombe la shirikisho ukifuzu kwa robo finali una pointi 2.
Una pointi 2.
Ambazo mbili tuanze sasa kuzidisha mara tano tano. Yule wa mkiani ligi ya mabingwa anakuwa na pointi 5 kwa sababu si 1 mara 5.
Ndio. Ndio.
Anayemaliza wa pili kutoka mkiani ana pointi 2, 2 mara 5 10.
10.
Kwenye kombe la shirikisho ili upate 2 mara 5 10 lazima uwe robo finali.
Uwe robo final, yes.
Sawa. Ukiingia nusu finali ligi ya mabingwa pointi ngapi? Kwa sababu robo 3, nusu 4, 4 mara 5 itakuwa 20.
Ndio.
Ukiingia finali unapata pointi 5, 5 mara 5 25. Kumbuka kwenye kombe la shirikisho ili upate 25 inabidi ulibebe kombe lenyewe kabisa.
Ndio.
Si nimekuambia hapa vizuri?
Bwana hatari mambo haya.
Ligi ya mabingwa ukitwaa ubingwa unapata pointi 6. 6 mara 5 30. Kombe la shirikisho ukitwaa ubingwa unapata pointi 5. 5 mara 5 25. Unaona uzito ndio uzani.
Ndio.
Lakini kumbuka kombe la shirikisho ukifuzu robo unapata pointi 2. Nimerudi nyuma kidogo. 2 mara 5 pointi 10. Robo finali huyu. Lakini kwenye ligi ya mabingwa huhitaji kufika robo ili upate pointi 10.
Ndio.
Ukiwa wa pili tu kutoka mkiani una pointi 2. 2 mara 5 10, unakuwa sawa na alomaliza kuishia robo finali kombe la shirikisho. Sawa. Kwa lugha nyingine, kama kuna timu yoyote kwenye ligi ya mabingwa imeishia robo finali inapata pointi 3 mara 5 ambazo ni 15.
Ndio.
Timu iliyofuzu nusu finali kombe la shirikisho inapata pointi 3 mara 5 pointi 15.
3.
Maana yake ni nini? Hao walioibua hilo zengwe kwenye mijadala mbalimbali ulioiona.
Ndio.
Mimi naona kama ni zengwe, sijui alikuwa anatafuta nini. Lakini wako sahihi kwa lugha nyingine kwa mujibu wa CAF na taratibu zao kuhusu uzani. Kwa sababu wa nusu finali kombe la shirikisho anapata pointi 15 kwa sababu tunapata 3 mara 5.
Kombe la shirikisho. Ndio.
Wa robo finali ligi ya mabingwa anakuwa na pointi 15 kwa sababu unakuwa na 3 mara 5.
Pointi 15.
Kwa hiyo kumbe, hence proved, mwisho wa siku tunathibitisha kwamba uzito kwa pointi wa robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni sawasawa na uzito wa nusu finali ya kombe la shirikisho.
Ndio. La shirikisho.
Kama kuna timu unaijua imeishia robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, na kama kuna timu unaijua iko nusu finali ya kombe la shirikisho, jua kwenye uzani wa pointi kwa CAF ziko sawa.
Okay.
Hapa imeeleweka vizuri? Tumejibu kikiba kiba au
Hii ndio kusema kwamba nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
nyeusi nyeusi.
Ndio.
Changamoto iliyopo hii ni zengwe, naweza kusema sijui walikuwa wanatafuta nini, lakini inasaidia kidogo, inasaidia kwa sababu leo hii Watanzania wote wenye kuwa na kitu tunaita uzalendo, patriotism ndani ya nafsi zao, wenye kuitakia mema nchi hii, wanaiombea usiku na mchana, hata kifikra kuitaka Yanga, timu pekee iliyobaki kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa ya CAF, iliyo katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho ifanye vizuri ili isonge mbele zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa bila shaka Yanga hata akisikia stori za hivi za mizengo ambazo tunatolea ufafanuzi, ni kwamba iwatie hasira zaidi, wajione kwamba wana haki ya kupiga hatua zaidi ili wasilinganishwe na walioishia robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sijui unanielewa?
Ndio. Ndio.
Yaani hao wa Yanga waichukue ni positive way, wachukue katika namna chanya ya kuongezea mzuka wa kufanya vizuri zaidi, kwa sababu hapo walipo, wakiishia hapo walipo, wajue kabisa kwamba kwenye uzani wa CAF point watakazozipata ambazo washazipata wakiishia hapo ni sawasawa na aliyeishia robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio. Robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Yes.
Kwa hiyo badala ya kununa, badala ya kukasirika, hapana, iwatie hasira, waendelee kuhamasisha, waendelee kuomba sana ili wachezaji wa timu ya Yanga wanaowakilisha taifa waendelee kuwa na afya ya kimwili na kiakili, wapokee mafunzo bora kutoka kwa mwalimu Nabi mtaalam, ili hao wanaokuja mbele hapa, kwa maana hatua nusu fainali dhidi ya Marumo Gallants wawang'oe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakitinga nusu fainali tu tayari washaondoka katika kadhia hii ya kulinganishwa na waliofika robo fainali.
Ndio.
Wakitoa ubingwa watakuwa wamepiga bao zaidi. Kwa hiyo ikija masuala ya utani utani kwamba nyinyi mlipofikia, sisi hapa tulipofikia hapa ni sawa sawa na nyinyi mlipofikia, itawasaidia wachukue katika namna chanya. Vinginevyo ukweli unabaki pale pale, unasema nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe.
Nyeupe nyeupe, ndio.
Nusu fainali kombe la shirikisho kwa uzani kwa mujibu wa CAF, na sio mimi sio wewe, ni sawasawa pointi zake na robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio. Barani Afrika.
Kwa hiyo wanaosema hivyo sioni kama wanakosea. Haya ndo mtazamo wangu mimi kwa mujibu wa data na taratibu za shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambalo ndilo wamiliki, ndilo waratibu, ndilo waendeshaji wa michuano hii ya kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio. Yes.
Hapo vipi?
Mimi nikushukuru sana na sina cha kuongezea. Yaani umeeleza vitu ambavyo vimeshiba kweli kweli mzee wa data.
Au sio?
Yes.
Shukran jazila.
Asante sana.
Asante sana.
Ndio, ni mzee wa data ameeleza vitu ambavyo vimeshiba kweli kweli mpaka
Bwana, mimi naomba kwanza nikuage kabla hujamaliza kipindi chako.
ndio.
Nachelewa. Kuna sehemu nawahi.
Tukutane tena wakati mwingine.
Hapana shaka.
Sawa. Ndio.
Uwe na siku njema bwana.
Asante sana. Ni mzee wa data huyo, tumepiga naye story mbili tatu, lakini kubwa zaidi ametoa ufafanuzi mzuri kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa naye mzee wa data, lakini nikukumbushe tu ya kwamba wanatupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.